Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Tunda pamoja na Meja Kunta. Jamani, mwambia leo tunapita pita kidogo huko kwa Mange Kimambi tuweze bwana kuona ni kitu gani ambacho pia kinaendelea huku, na tunafahamu moja kati ya penzi ambalo pia au kapo ambayo ilikuwa pia inazungumziwa sana hapa mjini ni kapo ya Tunda pamoja na Meja Kunta. Kiukweli ni kapo ambayo ilikuwa inazungumziwa sana, japo watu wengi pia walikuwa wanasema kuwa Tunda kajishusha sana kuwa na Meja Kunta, yani alikuwa hapaswi kuwa na Meja Kunta kutokana na watu ambao alishawahi kuwa nao katika mahusiano pamoja na jina alilonalo mjini. So watu wanaona kama Tunda hakupaswa kabisa kuwa na Meja Kunta, msanii huyu wa Singeli. Unaona bwana. Lakini pia kule kwa Whozu na Wema Sepetu, watu wanasema pia Wema Sepetu alikuwa hafai kabisa, hafanani kuwa na Whozu. Kwa hiyo manake haya hizi kapo mbili wanawake wote wanaonekana wamebugi kwa waume zao, kwamba wanawake wana majina makubwa kuliko waume zao, au sio? Lakini ndo hivyo. Tunda pamoja na Whozu, Tunda pamoja na Meja Kunta, Juma Lokole alisema kuwa wana kwanza Tunda na mimba ya Meja Kunta. Juma Lokole alisema hilo kuwa Tunda bwana ana mimba ya Meja Kunta na anatarajia kujifungua mwezi nadhani wa tatu, mwezi wa nne mwaka kesho, mwezi wa nne mwaka kesho. Na vile vile inavyosemekana ni kuwa Meja Kunta alipanga kumuoa Tunda mwezi wa tatu mwaka kesho. Kwa hiyo manake kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika hii kapo, lakini ghafla hapa Tunda aliweza kuandika bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kuwa single girl poor me. Unaona bwana, aliweza tu kuposti picha yake alafu nakuja tunakusema kwamba single girl poor me, kwamba bwana ni binti ambaye yupo single tena maskini yeye. Sasa watu wakatafasiri kuwa inawezekana basi hili penzi limevunjika. Sasa Mange Kimambi kuna chatting ambazo alikuwa amezivujisha Mange Kimambi kuhusiana na Meja Kunta, alikuwa na chat na mchepuko wake WhatsApp. Kwa hiyo zile chatting zikavuja, so Mange Kimambi akazileta mtandaoni. Sasa baada ya kuzileta zile chatting, Meja Kunta alikuwa akichati na huyo mchepuko wake. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba Tunda pia akabahatika kuziona zile chatting. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema wenda ikawa ndo sababu au ndo tatizo la Tunda kumwacha Meja Kunta kuwa kumbe bwana ananisaliti tu, hana mapenzi yoyote kwangu. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na kusema kwamba jamani, Tunda pamoja na Meja Kunta kimeshanuka. Itakuwa ni zile posti ambazo tuliziposti. Anasema kuwa za Meja Kunta ni chatting za WhatsApp za Meja Kunta na mchepuko wake. Itakuwa baada ya Tunda kusoma hizo posti au hizo chattings siku ya jana ndo akaamua kubwaga manyanga. Anasema Tunda ndo tulie sasa, utafute bwana wa maana, sio level za kina Meja Kunta. Anasema lakini pia nahisi hata Whozu alikuwa anakucheka sana kwa wewe kudeti na Meja Kunta. Kwa maana yake huyo ni Mange Kimambi anasema kuwa bwana Tunda atafute sasa mtu wa maana. Atafute mtu wa maana kwa sababu yeye jina lake ni kubwa, hafai kuwa na watu kama kina Meja Kunta. Sasa mapenzi, wanasema mapenzi ni upofu jamani. Mapenzi ni upofu, mapenzi ni uchizi, mapenzi ni hatari, mapenzi wanasema ni bahari ambayo haina mwisho. Ukishazama umezama bila kujali kwamba hapa bwana niko sehemu sahihi au sio sehemu sahihi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo unafurahia watu kuachana Mange Kimambi. Huyu akaja akasema Tunda naye anapenda sana vitoto vidogo, sijui ndo vinampa penzi vizuri. Huyu akaja akasema Tunda mwenyewe mbona ni mdogo sana, au nyewe mnadhania Tunda ni bibi? Kwamba bwana huyu hapa anasema Tunda anapenda watoto wadogo, lakini huyu akaja akamjibu kuwa Tunda mwenyewe mbona ni mtoto mdogo pia sana tu, na wala hata sio mtu mzima. Huyu akaja akasema kuwa atakuwa amefata ushauri wako dada mkubwa.
Huyu akaja akasema kwamba sasa huyo Tunda naye ni mwanamke wa maana jamani, hadi apate mwanaume wa maana. Anasema kwamba kimeshamaliza mastaa wote wasio na wasiokuwa mastaa, hakifai kabisa. Anasema kwamba yeye Meja Kunta walikuwa wanaendana sana wote, maana wote bado ni wahangaikaji tu. Huyu akaja pia akasema kuwa uzuri Tunda hanaga mwanaume mmoja. Ukisha achana naye anapata mwanaume mwingine chapu pale pale. Na Tunda bwana aliwezaga kutoa onyo kwa Whozu na watu wake, watu wake ambao anawatuma. Tunda aliwezaga kumpa onyo Whozu kwa kumwambia Whozu, kuwa makini sana na hawa watu wako unaowatuma. Nasema Meja Kunta akisha niacha nitadeti na kaka yako. So watu wakasema kwamba du, kwa hiyo Tunda wewe unaona sehemu zako za siri ndo za kumkomeshea mtu. Eti kwamba mimi bwana Meja Kunta akisha niacha alafu wewe Whozu ndo umesababisha, basi mimi na date na kakako wewe Whozu. Watu wakasema mbona hii ni hatari. Kwa sasa kwamba tena asigeuke nyuma kabisa. Mwisho akaja akasema kwamba atakuja kudanganya mkataba wa kazi umeisha. Yakaja akasema kwamba ndo anaenda kumdeti kaka wa mtu sasa, maana alishatoa ahadi. Kwamba bwana huyu hapa Tunda anasema eti atakapokuja kurudi kwenye media anasema bwana mkataba wetu wa kazi ulikuwa umeisha. Kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine, tulikuwa tumepanga tupelekane mjini, basi inaweza ikatokea pia. Kwa sasa kwamba ndo anaenda kumdeti kaka wa mtu, maana alishagaahidi kutoka kitambo sana. Watu wanakumbuka sana pia hilo la kaka. Kwamba bwana ndo hivyo anaenda kudeti kaka wa mtu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapa chini na sitapita nao, la subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.